Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndo majina yangu, lakini pia mbele ya screen ya kamera zetu nipo na Follow Bugatti Kapul Matete, CEO wa True Music wa zamani huyo. Lakini pia leo tunazungumzia kuhusiana na pikipiki ambayo unaona mbele ya screen ya kamera zetu. Behind the camera nipo na Mopao. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri bro.
Kama kaa mishe vipi?
Kama kawaida. Mdogo mdogo tu, Mungu anisaidie. Yeah.
Nilisahau kukusalimu Kiislamu. Salamu alaikum.
Kwa sababu ni kafri na kujibia waalaikum. Yeah.
Kwa sisi ni watu ambao labda pengine tutatakiwa tutengane na nyinyi au?
So kutengana tu, inatakiwa tu tunasalimiana vizuri kama jambo jambo, shikamo shikamo, habari habari, fresh swadi, unisalimie salamu ambayo kufanani wewe inakuwa ni nini vigumu ya.
Sawa, habari yako, narudi tena kwa kujikosoa.
Nzuri.
Sawa bana, kidogo tuzungumzie pikipiki, maana ni unaonekana na pikipiki, lakini pia pikipiki yenyewe sio tu kuonekana nayo. Naweza nikaaminisha watu kwa asilimia kama 100 hivi kwamba ni ya kwako kwa sababu ina jina lako nyuma kule. Umeinunua lini?
Bodaboda yangu ni ilikuwa tu muda ndani. So, unajua mimi brother ni mtu ambao siku nyingine vitu vya public sana ndo maisha yangu. Na hii sio ya kwanza wala ya pili. Hii ni sababu na boda ya tatu. Ya mimi kuwa nayo.
Mbili zingine labda zipo kama hizi au ni zile labda za kuendeshwa barabarani?
Zile ni mbili za kutafuta hela ya biashara. Sio mimi na familia. Moja inatumika mpakani, nyingine inatumika kama kawaida. Kwa hiyo na nyingine hii hapa nipo nao njiani, mimi natembea tembea nao kawaida tu. Vitu kama hivyo. Unajua maisha ya kwangu ndo haya haya mimi. Yeah.
Naamini kwa kipindi hichi huwezi ukawa muongo kwa asilimia kama 99 hivi. Kwa kusema ukweli, labda hii pikipiki ina muda gani ndani?
Hii ni sikufiche, haikosi kama wiki au wiki mbili ya. Yeah.
Mtaani kuna tetesi ambazo zinaweza zikawa zinazungumzika za mapikipiki hizi, wasanii kununua mapikipiki. Natamani nifahamu kwa upande wako, labda nani ambaye anaweza akawa kama kishawishi. Umekuja kununua mara baada ya kuona watu wananunua au kidogo ulikuwa nayo muda mrefu ilikuwa tu haijafika?
Hapana bro, unajua nini brother? Maisha ya msanii ni inakuwa tofauti na maisha ya mtu mwingine kawaida. Mtu kusema nimenunua kwa sababu mtu mwingine amenunua inakuwa ni uongo, kwa sababu unajua mimi nafanya vitu vingine kutaka kuonyesha watu kama nina uwezo. Mimi nina hela bro. Kuonyesha kama nina hela ni kitu gani? Mimi na vitu vile ambavyo vinaniingiza hela na bodaboda ambazo zinaniingizia hela. Kwa hiyo hapa zile bodaboda ndizo zimenunulia tena hii. Kwa sababu kwamba sikununua kwa sababu ya mtu mwingine, nataka kuonyesha kama uwezo wa kununua bodaboda hizi kama 7, 8, 9, 10 ninao. Kwa sababu na bodaboda ambazo zingine zinaniingiza, yani msiki unaniingizia hela bodaboda, yani na biashara tofauti tofauti na wasanii wengine wa hapo. Kwa hiyo kusema kwa sababu nimefanya kwa sababu ya mtu mwingine ni hapana, nataka kuonyesha kama uwezo upo. Yeah.
Kutaka kuonesha watu ambao pengine wanaweza wakawa wanajiproud na mapikipiki.
Wewe vipi na uwezo upo, ni kama tu hatutaki kujionyesha ila uwezo tunao. Yeah.
Pikipiki yetu labda inaenda kwa shilingi ngapi hivi kwa kuwa mkweli?
Mimi siongee uongo. Bodaboda hii kabisa 1,800,000. Na 800,000. Kama jinsi unavyoiona hapo. Yeah.
Lakini pia ni aina gani ya pikipiki?
Lincoln. Yeah.
Kuna gharama ambazo labda pengine unakuwa unazitumia labda za kuendeshwa na pikipiki yenyewe, maana naamini kwamba kunakuwa na ile msanii kutoka kwenda sehemu fulani lazima uweke mafuta. Tukisema kwa siku unaweza ukawa unatumia kama shilingi ngapi?
Blaza hii hapa hii so zile zangu Honda za kwenda nazo mpakani hapa. Hii blaza ina chaji. Hii ina chaji, inatumia betri. Kwa mimi siwezi kaenda bodaboda zangu zinaenda sheli na mimi sheli hapa, mimi sipo hivyo blaza. Na siwezi, hizi ni bodaboda za matajiri. Ndio wanatumia hizi.
Sio zile za kulalamika.
Hapana, hapa hizi na matajiri. Yaani nafika watu hawajui nafikaje. Kama natumia demo wa mtu hivyo nafika watu hawaelewi. Tunaonaga tu ka bodaboda kanapitaga pale kusikia mlio ni vigumu. Kwa hiyo ni watu tunatumia akili.
Kwa hiyo ni pikipiki ambayo utakuwa unaitumia labda kwenye kutokea mademu za watu.
Hamna, ni bodaboda yangu, ni usafiri wangu wa kawaida. Nikipenda natumia wiki mbili nampatia mdogo wangu. Nikipenda na mwingine. Kwa hiyo ni mimi tu, ni maamuzi yangu, sio ni cha kwangu, sio cha baba wala mama, ni cha kwangu mimi. Yeah.
Umeongezeka kwenye orodha ya wasanii ambao wanamiliki pikipiki za ukimya. Kuna Diki, kuna Prof Dickson, lakini pia kuna wewe. Sijui kama na Nyago vile vile, inabidi nikumbuke na Kizoboi. Hii labda inakupa mawazo gani labda au tafsiri gani?
Hii ya kwangu kwanza iko tofauti na za kwao sana. Na hii ina bei kubwa zaidi yao. Nisema kwa hiyo wale wengine wote sijui nisemeje. Hii hapa ina uwezo mkubwa sana kushinda, kwa sababu yangu kwanza inatumia betri 6.
Betri 6.
6. Wallahi nipo kibla. Betri 6 ndio natumia hii. Kwa hiyo piga hesabu betri 6 kwa 65, 65 kwa 390,000.
Betri za aina gani ndugu yangu?
Sasa hapa hivi tukitumia hapa kwa Rita. Betri 6 kwa Dar es Salaam ujiza hii kabisa mpya zinakuja kila betri 100,000, 100,000 ni 600,000. Unaona blaza? Kwa ndio vitu kwa mimi kwa maobi wa Kizoboi wa Diki hapana.
Ya kwangu inawashinda.
Hivi tunaruhusiwa kusema kwamba kutangulia sio kufika kutokana na kauli ambayo unaizungumza kwa hapo au vipi? Maana kuna wasanii wamenunua mapikipiki alafu ya kwako unakuja kuitofautisha na za kwao kwa kusema labda natumia betri C.
Na mimi natumia bodaboda, kuna wasanii wameanza mbele yangu wa kumiliki bodaboda na mpaka sasa hawajakuwa na bodaboda wala chochote kujifanisha wamepata kwenye muziki. Ila wametangulia. Na wenyewe wametangulia kusema wametangulia kununua bodaboda hizi za ambazo za mgurumo mdogo za beti 5, 4, lakini kaja kununua ya beti 6. Kwa ndio tofauti wa mimi na wao. Pia mimi na bodaboda tofauti na hizi. Kwa mimi bado nawashinda shinda tu.
Kwenye masuala ya mapikipiki ni kama unawashinda shinda hivi.
Kwa bodaboda bro, mimi nawashinda wallahi, nipo kibla, mimi naongea ukweli, mwezi Ramadhani nawashinda. Nawashinda kabisa.
Prof Dickson umemsikia?
Ya, nimemsikia, si unajua sikuenda naye sokoni. Ila ndio hivyo kama alivyoongea ni yeye fresh, ila mimi naongea kwa upande wangu mimi.
Pikipiki yake ni kama samani moja na Ferrari. Ya kwako na wenyewe pia hivyo hivyo.
Yangu ni chopa hii kama ndege tu. Kwa hiyo unaelewa blaza. Mimi huwaga ni yaani sio kwamba ni kitu ambacho natakiwa nifanye kwa sababu niwe nacho. Nimefanya tu kwa sababu nionyeshe kama uwezo ninao. Sio kwamba ilikuwa ni mimi brother, mimi maisha yangu brother, so ilikuwa kila kitu nifanye mtu ajue na hapana. Mimi kuna vitu kama leo mmejua kama ni bodaboda leo ndio labda ndo nimesema hapa kwa hapa. Kwa kuna vitu vingine waga na ficha. Lakini kwa sababu ule mdomo follow ana follow nini sasa ile nashindwaga. Mimi sio mwongeaji, nafanyaga tu kituko ndio maana nikajiita bubu. Nafanya kitendo mjue I follow kafanya. Kwa sababu kufanya edi follow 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 nini hastakagi brother.
Sawa, nisingetamani tumzungumzie mtu sana labda kwa kutaka kuleta kitu kama trend, lakini tu tuzungumzie kwa machache. Nyagoman asilimia kubwa vitu ambavyo anakuwa anavifanya anakuwa anavionyesha kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia kiuhalisia unasema lakini pia
Ule ni ushamba. Ule ni ushamba. Ushamba gani brother? Yaani unaleta TV. Umenunua TV leo. Yaani unataka ujue sasa kama watu ndio mara kwanza unanunua TV, just imagine. Umenunua godoro leo. Yaani toka uanze muziki umenunua godoro leo, unaonyesha watu nimenunua godoro. Zimo kweli. Nunua weka ndani, nunua. Sasa brother, sio moja ukiingia ndani mwangu brother utatamani kutoka.
maana unataka utuaminishe kwamba kwa hiki kipindi ambacho anakuwa anaonyesha vitu vyake ndio kipindi ambacho anapata.
Ndio anaanza pata hela. Leo nimenunua bodaboda watu wajue. Leo nimenunua TV watu wajue. Sasa ukiingia ndani mwangu utatoka kweli? Kwa sababu harufu ya ndani mwangu brother, ukiingia utatamani kutoka. Brother, mimi ni mtu wa mjini, ingawa tupo kambini. Hesabu kuna maisha mengine brother siwezi nikajionesha, hapana. Mimi siwezi
Tumtofautishe Follow, Nyago, Diki, Kizoboy vipi na wasanii ambao labda walitangulia zamani? Ni nyinyi ndio wasanii ambao kidogo mnakuja kuona mafanikio ambayo wengine hawakuyapata au vipi?
hapana, ni kujipanga brother. Ni hivyo unaweza ukafanya mziki na kujiseti kwa sasa na bulu ukamaliza mziki na ukazima bila kufanya chochote. Na kama mfano kwa ndugu zangu wakina Max Voco wale wa Kila Music. Ni wasanii pia walifanya trend sana. Ni watu ambao walianza mziki mbele yangu lakini sasa hivi wamesambukana. Unaona kiasi kwamba ni hawana chochote sasa hivi. Sasa wameisha vibaya. Hakuna wanachokimiliki. Pia kuna wasanii takriban wengi sana ambao wameanza muziki mbele yangu na walitrend sana ila hakuna walichokimiliki. Lakini brother ukiona sisi ambao tumefanya sasa hivi kama mimi, niseme mimi ndo nilikuwa msanii wa mwisho kwanza muziki hapa kambini kwa watu walio trend. Yaani wengine wote walitangulia waishakuwa na majina. Ila mimi nikaja nikawa na jina ninamiliki vitu. Ndo mimi.
Kuna P-Boy, kuna Stone Wiz, lakini pia kuna Apolite Thomas. Ni wasanii ambao walitangulia zamani.
Sasa hivi. Huyu hapo ana kitu gani sasa hivi?
Mbona hujazungumza P-Boy?
Ana kitu gani sasa hivi P-Boy? Brother Stone ana kitu gani sasa?
Ndo natamani tuzungumzie kwa machache. Labda nyinyi mpo vipi tofauti na wao watu ambao wametangulia zamani?
Yaani sisi bro, sio sisi, yani mimi. Sio mimi. Mimi ni baada ya kupata ushabiki wangu nilijua kuutengeneza. Na baada ya kupata support yangu nikajua kuiseti support yangu. Kwa hiyo labda wale kwa wanaishi kwa support, wanakuwa na support hawajui kuiseti support, natakiwa nipate hiki. Yani unakuwa na management unakuwa nao kwa mkataba. Bro, mimi natakiwa 1 2 3. 1 2 3 ndio hapo natiki. Sasa unaweza unakuwa unafanya kazi ya muziki unapata jina. Hata kibanda umiza chochote kile hauna, basi kwa ni ufara. Lakini mimi nilikuwa na management yangu ya kwanza, nilifungua vitu vingi. Nilifungua bar pale kwa Maza, nilifungua hoteli ngaji iliombaga hivyo hivyo. Na nilifungua mdogo wangu M-Pesa mara tatu kwa nani yangu ya zamani. Sasa hivi ambao niko nao akina Eli walinianzia tu boda boda tatu ya tatu hii. Eli na Dems ya tatu hii. Kwa hiyo just imagine bo na shida boda boda niki barabarani kwa sababu ya njia za kawaida ni shilingi ngapi? 2,700,000 hela hiyo. Na brother naona ipe mpelea na hela nataka nyingine hiyo boda boda mbili. Leo nachukua na ya tatu. Brother au kweli sio leo najiseti vizuri kwa bosi zangu.
Unahisi labda wasanii wa zamani wanakuwa na feli au labda ni kidogo hawataki kuonesha mafanikio yao kwa watu?
Sio kutokuonyesha mafanikio. Yaani mkubwa akitaka kuuma Mkuu kama mkuu ukitaka ukaumie na kitu, inatakiwa ufanye tukio la wadogo waache usenge na uwezo kama nilivyofanya. Bora boda bora alifanya na boda bora. Mbona uwezo boda boda tu nao, mbona kubwa ninazo sipendi kuzipromote. Basi sasa niwaletee wajue kama na hii mimi naweza kununua na hii ndio nilichokifanya. Kwa hiyo wenyewe kama wakubwa sasa madogo washatamba sana, hata sisi tununue au tufanye kitu tofauti. Hizo hesabu, hizo hela ndio ugumu, ndio hawana. Kiukweli hawana hela.
Sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na swala ya kufuturisha. Wasanii wenyewe wanafuturisha watu kwa sasa. Diamond anafanya hivyo, sijui na wengine. Follow pia amepita kwenye mkumbo au labda yeye ni moyo wake tu.
Blaza. Kwanza mtoto wangu, baadhi ya mtoto wangu ni leo T afikisha mwaka mmoja leo tarehe 26 mwezi wa 3. Mimi pale lazima nifuturishe leo kwa sababu siwezi nikaweka sherehe kubwa na nini, ni vigumu kwa sababu mwezi siwezi nikafanya sherehe. Ila natakiwa nifuturishe watu msikitini. Subhanallah. Nataka
Unafuturisha watu wote msikitini au kaidadi fulani ka watu ambao ni ndugu?
yani kila yote ambaye atafika pale msikitini atafuturu kama Muislamu. Na ambao atakaribia nyumbani kule kwa shangaza ambao sasa hivi natumia chakula cha kufuturu, pia wengine watafuturu. Kwa hiyo ndio jinsi nilivyojiseti, yani nimeseti huku na kwa msikitini watu watafuturu na nyumbani kwangu watafuturu.
Mtu anaweza kasema kufuturisha watu, lakini pia watu wakaanza kujiuliza maswali, labda watu wanafuturu kitu gani? Wanatumia ndizi, wali, nyama
Okay, kufuturu ni hata maji haya tu unaweza ukafuturu na ukamaliza. Lakini sasa kufuatana na mimi kale kawezo kangu kadogo ambapo ninako, ambao support na ni support, ambao mimi ninajiweza nako, ndio tutafuturisha watu. Kama utakuwa na uwezo wa kwenda pale, unaweza kaenda tu kachukua tukio, ukaona utafuturu kitu gani, kama ni viazi, kama ni ndizi, kama ni ubwabwa, kama ni kitu gani, unaenda ukaona blaza. Kwa hata kufuturisha watu viazi na juisi, watu kwa mfano 200 100, sio kitu rahisi bro. Naongea ukweli. Kama kuna msanii mwingine kama mimi, Obio ni Muislamu mwenzangu, anaweza akajaribu toka
au aje kufuturu, apange kufuturisha au aje kufuturu.
turu, akaribu afuturu. Maana ni Obio kwanza ana boda boda, Obio ana boda boda kaka yake. Ile ni boda boda kaka.
Kwa una confirm kile ambacho Prof Dickson alizungumzaga.
Mimi naongea ukweli, boda boda kaka yake. Prof Dickson aliongea swala. Ni kaka yake. Brother, just imagine Obio kwa mbombo za Obio awe na boda boda. Obio si kama ule mdogo wangu mfupi yule. Lakini ni ile ile. Yaani mtu akikuwa na boda boda Obio, lazima mjue Obio ana boda boda kwa sababu alivyooa kwa tukio zingine za makolabo waga mnagundua Obio kafanya. Yeye na Saida Karoli mlijua. So why boda boda ashindwe kutambulisha watu? Blaza, boda boda milioni laki elfu mia, 1,000, 10,000, laki, milioni 1 blaza unatoa hivi kwa kitu. Wachache sana na umoyo. Yeah.
Sawa bana, natamani kidogo tumalize kwa kutokupoteza muda sana, kwa kuwa unatarajia kuelekea msikitini pale. Kuna watu wanaweza wakazungumza kwamba kwa nini Follow ameamua kwenda kufuturisha watu ambao pengine wanaweza wakawa wanajiweza kuliko kupelekea watu kama maskini hivi, anawakusanya anawapa tu.
Blaza, hizo hatua zinakuaga. Hatua zinakuaga. Idea kama hizo waga nipo nazo sana. Ila nasema bado najiseti. Bado nilipeleka ripoti kwa support yangu, waniongezee kidogo ambayo nilikuwa nayo ili nifanye huu msaada. Ni kitu ambacho nitafanya kwa sababu ni mimi ni mtu ambaye najua maisha yangu yalivyo, najua wapi nilipotoka. Kwa hiyo najua sana kuseti watu aina kama ya kwangu. Yeah.
Sawa, swala la mwisho lakini pia kwa kumalizia sasa, sasa hivi kwa hapa kwetu kulikuwa na katrend fulani hivi katuzo tuzo. Watu walizungumzia sana kuhusiana na tuzo, lakini mwisho wa siku zikawa kama zimezima. Hatukujua labda zimezima kwa nini na mpaka sasa hatujapata majibu rasmi. Lakini kule Marekani kuna kitu kinaendelea kuhusiana na matuzo zenyewe. Sasa hivi kuna baadhi ya kazi ambazo zina trends kule Marekani, sijui kama utakuwa umeshawahi kukutana nazo au bado. Miongoni mwa zile kazi ambazo zina trends, kuna kazi ambayo amefanya Nyagoman na Bin Justin. Ni kazi ambayo kwa asilimia kama kubwa watu wengi walitarajia labda kuiona inaingia kwenye kipengele cha tuzo za Dafesta. Unaona? Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kutokana na vigezo vyao hawajaiweka. Swala la kuzungumzia trends kwa nyimbo kutokuweka kwenye tuzo, wewe kwa upande wako labda nakwambia nini kwa machache?
Brother, labda ningerudia swali, labda sielewi vizuri hiyo swali.
Natamani kufahamu kwa upande wa Follow, labda ikitokea mfano anafanya kazi alafu kazi yenyewe inaonekana kwamba ni trends lakini haingizwi kwenye vipengele, mfano wa wimbo bora hivyo, yani ni rahisi au ni vizuri msanii kuja kuzungumzia, mfano kuja kuongelea kwamba kidogo nilitakiwa nipambaniwe pale niingie hivyo?
Inakuwaga na uwezekano wa kutokuiweka kwa sababu kufuatana na muda kazi ilivyotoka. Kwa mfano tunzo zipo mwezi wa 12 tarehe 20. Wewe unakuja kutoa mwezi wa 12 tarehe 1 au mwezi wa 11, mwezi wa 12 tuseme. Yaani ukija kuposting kazi kwa muda kama huo ni vigumu sana kuweka kwenye nani? Kwenye vipengele vya kazi kutrend, hapana. Yaani trending ya kazi inakuwa takiwa pale mwanzo, kwa mfano mwanzo wa mwaka unaposti kazi unaona inavyotembea, au katikati ya mwaka kufuatana kabla hujafikia hatua za tunzo unaposti pale, angalia muda gani itakavyo trend kitu. Ndio kinaangaliziwa hivyo.
Umekuwa kimya.
Unakuwa kimya sasa, inakuwa kwamba eti nimeposti kazi kwa mfano, so huko Marekani, huko wasanii wengi wa Marekani Wanaekeza nguvu zao sana huku kambini, kwa wasanii hapa kambini. Lakini nakuja kugundua Marekani wale bila sisi hapa hawana chochote. Ya hawana chochote. Ingawa wana hela lakini wale bila sisi hawana chochote. Ya kusema ukweli. Lakini kuna muda wanafeli. Vile vitu ambavyo waga wanafanya sana zaidi kuvifanya pale, natakiwa wanavifanya hapa. Kwa sababu hapa ndo kuna kila kitu. Yeah.
Sawa bana, naamini kwa kipindi fulani hivi uliwahi kuwa rafiki au mshikaji wa Emoda. Sijui kama ushikaji wenu bado mpaka sasa unaendelea au umeshifikia wapi?
Mimi huwaga nipo mshikaji wake maana sijakosanaga naye. Yule ni bro sana sana ya.
Sawa bana, kitendo cha Emoda kusemekana kwamba amekimbia kwenye wimbo ambao alikuwa anatakiwa kufanya na Nyagomani, wewe kwako inakwambia kitu gani?
Emoda zikimbia Nyagomani bro. Huyo Nyago bro anaimbaga kitu gani ambacho nyinyi kila siku waga mnapendaga sana kumzungumzia? Bro, yani twende kwanza ngoma mbili za Nyago ambazo hizi ngoma Nyago anaweza kufikisha sehemu na zikachukua kitu au tunzo. Ngoma ya Nyago hii Nyago anapeleka akachukua tunzo ni ngoma gani blaza? Au ngoma ya wakina Nyago, yani walivyo wote kama group. Ya wapi anaweza kaandika chukua tuzo ngoma mbili au tatu. Blaza kunaga msanii wa hivyo. Shida yenyewe waga mnaendaga na mkumbo, upepo ndio shida yenu. Lakini muziki haupo hivyo blaza. Angalia kazi ya mtu. Huyu ni mtu gani, ashagafanya nini na anafanyaga nini? So bendera, upepo blaza kwa bendera. Ukija huku bendera inaenda huko. Ndio jinsi ninavyokuaga watu wa matunzo sometimes.
Nyagomani na Dogozuuh alipostiwa na H Baba. Swala la mwisho kwa kulizungumzia, kulionekana kuna maneno mengi sana hapa kidogo, ni kwamba wanaenda international, sijui wanaenda kitaifa zaidi, watu walizungumza, mashabiki na wengine.
H Baba ni msanii gani? Diki hajafanya H Baba. Yupo international hivi, hatupo naye hapa. Blaza, achina mambo yenu. Kuna international gani hiyo H Baba blaza? Ni ufara huo.